Rasta nilotumia ni Havana kutoka Darling Tanzania. Hii ni HAVANA Plus. Unaweza kubana style nyingi nyingi kama hivi ambavyo nimekuonyesha, lakini nitakwenda kuonyesha nyingine nyingi zaidi upande wa mwishoni. Kwenye kuisuka nimeitumia sindano ya crochet kawaida, ndani nimesuka mistari nikaizungusha hivi. Mara nyingi huwa nakwambia kwamba ukisha kujua kusuka mistari ya mikono tu kawaida, una uwezo wa kusuka nywele style nyingi zaidi na ukapata matokeo ya haraka zaidi. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa mafunzo bora ya urembo na ususi, tunawakaribisha sana chuoni kwetu muweze kujiunga na sisi. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, ada zetu kuanzia 300,000 mpaka shilingi 600,000. Tunapokea mwanafunzi ambaye hana idea kabisa, una idea, hujui chochote, unahitaji kujifunza, njoo darasani kwetu, tutakufundisha. Namba zetu ni hizo ambazo unaona katika screen. Sasa mimi ili kuinogesha kazi yangu bana, nilichokifanya upande wa mbele nilisuka mistari ya cornrows. Nilisuka mistari midogo midogo, alafu huku upande wa nyuma nikaenda kutumia rasta yangu ya Havana hii ambayo unaiona hapo ni HAVANA Plus hivi, umeiona, ninaichambua kama hivi ambavyo unaona. Tunaelewana? Nitaichambua kama hivi, nitakuelekeza taratibu tu, twende sambamba, kwa sababu mara nyingi huwa nakwambia nataka nikikufundisha utoke ukiwa umeelewa. Tuchambue kidogo kidogo. Sawa sawa. Havana ina rangi nyingi sana. Kwa hiyo unapokwenda dukani unaweza kupata rangi yote ambayo wewe unahitaji. Rangi zote zipo. Na rasta mimi nimetumia ni kutoka Darling Tanzania. Sawa sawa. Tunaelewana. Kwa hiyo sasa hizi nywele ambazo zipo upande wa mbele huku nilisuka mistari, alafu kama umenoti mistari yangu kama nimeiachilia fulani. Sawa. Kwa kule kwenye nilipoachilia nitakwenda kuiongezea hii rasta ya Havana, nitasuka kama kibutu. Kibutu nitakisuka kama hivi, nitakuwa naongezea nywele yangu. Sawa sawa. Tunaelewa. Kwa sitaongeza mara nyingi kwa sababu unafahamu kwamba upande wa nyuma nitasuka tu crochet kawaida. Kwa unaweza kuongeza mara mbili mara tatu ikawa imeshatosha kabisa. Kwa zote za mbele nitazisuka kwa design hiyo. I hope utakuwa umenielewa. Na pia utakuwa umepata idea mpya, kwa sababu watu wengi waga mnasuka mistari alafu hizi nywele zote unazikuta umetumia sindano ya crochet kuzicrochet hizi nywele. Kwa ukienda kubana nywele inakuwa haina muonekano ambao ni mzuri. Kwa baada ya kuisuka nywele yangu ikakaza vizuri, nitaifunga hivi. Sawa. Kwa hizi zinazoning'inia zitaning'inia zikiwa zina mawimbi. Upande wa nyuma nitakwenda kusuka sasa kwa kutumia vile vile sindano yangu ya crochet. Tunaelewana? Kama utakuwa kuna kitu umejifunza, niandikie kwenye comment. Unahitaji kujifunza zaidi, upo zako nyumbani, una muda, njoo darasani, njoo jifunze, tumia muda wako vizuri. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam, una uwezo wa kwenda na kurudi, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Na sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha, yani no longo longo, no bla bla. Sasa jiulize tu, unasoma online hivi na unatoka na kitu na unakuta kila siku unajifunza kitu kipya. Ni kuahidi ukija darasani utajua vitu vingi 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 sana. Sawa? Umeona mimi nilichokifanya? Kwa nini nimekufundisha staili hii leo? Kwa sababu watu wengi sana na mtu unakuta amesuka upande wa mbele labda amesuka mistari kama hivi. Hii mistari anakuta anaiunganisha na hii mistari ya nyuma huku. Kwa hiyo ukienda ukitumia sindano ya crochet ukizisuka hizi nywele hazikupi ule muonekano ambao unauhitaji. Si ndio hivyo? Yaani zinakuwa zina line inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo hata kama ni mteja kumbana style za tofauti tofauti zinakuwa hazikai vile ambavyo unakuwa unahitaji kwa wakati huo. Sawa sawa. Kwa hiyo tumia njia hii, rekebisha. In case kama anayekusukaga hajaona hii video, chukua, muoneshe, atakurekebisha na atakufanyia kazi nzuri. Sasa mimi huwa nawaamini sana wanafunzi wangu wanaosoma kwenye madarasa yetu ya live, madarasa yetu ya online, huwaga ni wanafunzi ambao wako makini, akijifunza kitu mara ya kwanza, mara ya pili, anakufanyia vizuri. Kwa hiyo kama upo mkoani, sio lazima uje kwa Farida. Sasa kwa unaweza ukampa msusi wako, ukamuonyesha, mwambie bana, mimi nimeona hichi kitu kidogo kina make sense. Sasa akakufundisha, I mean akakutengeneza tu vizuri, akajifunza na akakutengeneza vizuri. Sio maana nilichokifanya. Sawa sawa. Haya, sasa nirudi kwenye swala zima la wale ambao tutasuka upande wa nyuma, tutarahisisha. Sasa upande wa nyuma tutatumia sindano ya crochet, Tutakuwa tunaipachika sasa rasta zetu, lakini upande wa mbele hizi nitazisuka zote, siwezi nikazisuka zote kwa sababu nikisema nisuke kwa kurekodi hivi tutajikuta tunatumia muda mwingi. Video moja itakuwa ina dakika nyingi sana kama movie, si ndio hivyo? Najua mtakuwa mnarukaruka wanafunzi wangu. Kwa hiyo tutapachika hivi. Tutaifunga mara mbili mpaka mara tatu kuifanya nywele yetu iwe imara zaidi. Naomba nikukumbusheni, unahitaji kuja darasani. Njoo darasani, tutakupokea vizuri, tutakufundisha vizuri. Unatokea mkoani, hujawahi kufika Dar, namba zetu ni hizo, tutakupokea vizuri. Kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Kwa kama ulikosa darasa la mwezi uliopita, mwezi huu nafasi bado zipo wazi. Njoo darasani kwetu, njoo ujifunze, njoo yafurahie mafundisho yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo, yes, kwa wale ambao pia ni wateja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Kwa wewe ambaye sasa umeshajifunza kusuka kama hivi, umetumia Havana yako Plus kutoka Darling Tanzania, unataka unitumie sasa, bana madam, mimi nimeshasuka nahitaji unirekebishe. Hakikisha umesha subscribe channel hii ya Farida Othman. Yaani hiyo button iliyoandikwa yenye rangi nyekundu hapo chini umeshaigusa. Sawa sawa. Okay, alafu baada hapo nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Ukishanitumia screenshot, wewe nitumie na kazi yako, nitakurekebisha. Kwa wale ambao mtahitaji kuingia kwenye magrupu yetu, nitakutumia linki, utajiunga kwenye magrupu yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwenye magrupu yetu, lakini pia tuwakaribishe sana chuoni kwetu. Njoeni mjifunze. Umemaliza form 6, upo nyumbani. Umemaliza la 7, upo nyumbani. Mama wa nyumbani tu upo nyumbani. Njoo jifunze, njoo ingia darasani, hutojutia muda wako. Na uzuri ni kwamba urembo ni kitu ambacho yani ni kipo miaka nenda miaka rudi. Sawa sawa. Watu wanasuka kila mahali, iwe ni vijijini, mijini, watu wanasukaga tu kila siku. Njoeni mjifunze, njoeni mtumie fursa hii, na sisi tutakufundisheni vizuri kwa weledi, vizuri kabisa. Tuna walimu wazuri sana, yani sisi tunafundisha jamani. Mimi naomba nisiongee sana. Nadhani waliosoma kwetu wanaelewa ni kitu gani tunakisema au ni kitu gani tunakimaanisha. Hii nywele mimi sijaikata. Sawa sawa. Ni nywele ambayo nimeiweka, nimetumia kwa kuigawa tu mara mbili pale, nikawa naiweka kati kwa kati afu naifunga. Urefu wake utakuwa kama hivi. Naomba nikuonyeshe muonekano wa mwisho. Sawa, nikiachilia itakuwa na muonekano kama huu ambao unauona. Sawa sawa, upande wa mbele, upande wa nyuma, nina uwezo wa kuibana staili tofauti tofauti. Njoeni darasani mjifunze, wateja njoeni tuwahudumie. Una swali na chochote niandikie kwenye comment. Mimi niseme asante, naendelea kujifunza nasi. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Tunawakaribisha sana. Usiondoke bila kusubscribe.